Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidnaka ya rabbal bariyati wal ula ala ma bihi min ni'matin qad habawtana faulaitana anta waliyuna alayhi salatu thumma salamu yadumani dahrana wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Fausikum wa nafsi awwala bitaqwallahi ibadallah, na kuhusieni pamoja kuhusia nafsi yangu enyi waja wa Allah, tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya darasa letu leo tunajaribu kuzungumza habari za namna ya watu wanavyotaka kuharibu maadili ya dunia. Katika hali ya kawaida watu wanaweza wakahisi ni kitu kipya katika maisha ya wanadamu leo, lakini Qur'ani, Allah amesajili utaratibu huu wa juhudi za watu wa dunia kutaka kuichafua dunia tokea kushushwa kwa Qur'ani. Yapo maeneo mengi ambayo waliwahi kujaribu watu wa zamani, lakini walipata kushindwa, lakini hawakomi wala hawaachi mpaka leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kile wanachokitamani watu wa dunia. Allah anasema wadda alladhina kafaru min ahli alkitab, wanatamani wengi katika watu wa kitabu, yani alyahudu wan nasara. Kipi wanachotamani? Lau yarudunakum min ba'di imanikum kuffara, laiti kwamba ingelitokea siku moja wangekutoweni katika dini yenu na mkawa makafiri. Wanatamani sana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba siku zote dunia inajenga mifumo ya kuifanya dunia iwe katika mifumo yake, na mifumo ambayo itakuja kupingana na mifumo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vita hii ni vita ambayo haiangalii dini. Pana kitu cha hatari ambacho walimwengu lazima tukifahamu. Wakati dunia inafanya maandalizi ya uchafuzi, kuna wakati Waislamu huwa wanajitenga na wale wasiokuwa Waislamu huwa wanaamini kwamba kinachokuja ni kwa sababu ya kuupiga vita Uislamu. Lakini asili ya shetani ni uharibifu. Ndio maana unaweza ukaona siku moja walevi wako kilabuni, halafu wamechukuana mtu na hawara yake, kufika nyumbani wamezini, halafu wakapigana. Unadhani kwa nini wapigane? Na kitendo cha wao kunywa pombe kilimaanisha wamemtii shetani. Kinyume cha kitendo cha wao kuchukuana na kwenda nyumbani kwa sababu ya kwenda kufanya uchafu, tayari wamemtii shetani. Lakini shetani hakomi. Wakifika nyumbani baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu, na wanapigana na wanatengana. Kwa nini watengane? Kwa sababu kanuni ya dunia haiwataki watu wakae pamoja, hata kama wangelikuwa wako katika ushetani, kwa sababu umoja ni sura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni lazima hata walevi na wao watapigana, ili mradi tu wameshirikiana, wamekuwa wamoja katika ile pombe. Wao kwa wao wanapigana, wanaumizana, wanauana. Wezi wameiba mali, wakati wa kugawana wanapigana, wanauana. Maanake kama ilikuwa ni ushetani, ni kile kitendo cha wao kuiba mali ya mtu mwingine. Ina maana sheitani angewapa usalama, lakini baada ya kuiba ile mali sheitani hakuridhika, kwa sababu lengo la sheitani, kila watu wanapokuwa pamoja, sheitani lazima agawanyishe ule umoja. Kwa maana hiyo, hata ingekuwa wezi wameiba mali, wamekaa sehemu moja, siku moja lazima watapigana, na huenda wakapigana katika mgao. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hakuna anachohitaji sheitani katika dunia zaidi ya watu kutengana. Umoja tabia yake ni tabia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata ukiwa katika maasi na ukaleta umoja, sheitani pia anaingia anasambaratisha, kwa sababu umoja hata katika dhambi sio mila za sheitani, ni mila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wadda kathirun min ahli kitabi, wanatamani wengi katika Wayahudi na Wakristo. Nini wanachotamani? Lau yarudunakum min ba'di imanikum kufara, lau hata kama ingetokea siku moja Wawarudisheni baada ya kuwa na imani, wawafanyeni mje kuipinga imani. Ndio hasa baada ya kuwa na imani watakachokifanya, mithali ni matumaini yao, ni matarajio yao, wanachokifanya juhudi zao wakati wote ni kuwataka Waislamu waachane na mifumo ya Uislamu, wawe na mifumo ya kuupinga Uislamu. Hata kama anaweza kuwa ni Muislamu, lakini ili awe sawasawa na wao, ili wao waridhike nao, pamoja na Uislamu wake ule ule, lakini afanye vitu vitakavyokana na Uislamu. Mfano, ikiwa Muislamu amemchukua mtoto wa watu akenda kuishi naye kihawara, baba wa mtoto akenda akamsimamishia hukumu yule kijana, serikali itaingilia kati. Kwa nini? Lakini haya hayafanyiki. Iliwahi kutoka hoja moja, wanasema kwamba mtoto anatakiwa aolewe akiwa na miaka kuanzia 18. Likaja swali, mtoto aliyesoma mpaka kidato cha 4 na akafaulu na pakwenda hana, ukamwambia abaki anasubiri mpaka miaka 18, humu katikati akaja akazaa. Sasa anapozaa tunamsaidiaje? Kwa sababu anazaa kwa kuwa ameshindwa kuendelea. Lakini ikiwa baba yake atamsulubu huyu mwanaye, serikali itamchukulia hatua. Kwa nini? Kwa sababu wao wanapenda kila anayechafua maadili basi ndio mtu wao. Ni kwa nini? Kwa sababu ndivyo dunia inavyohitaji. Sasa Allah anatufundisha, anatuambia kwamba wengi wanapenda hivyo. Laiti itokee siku moja, hata kama ni Muislamu, uishi maisha ya kupinga Uislamu. Mfano, hawa watu wa dini ya sheitani, mtu anapojiunga wanamwambia wewe hautaacha dini yako, utabaki kuwa na dini yako, lakini tunachokuomba wewe pia uwe na katika dini yetu. Kitu hichi alipelekewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Makuraishi walimfuata Mtume wakamwambia wanamuomba kuliko kuishi naye wakizozana kila siku, basi wangeomba jambo moja, wapange utaratibu. Siku moja wao makafiri watakuja msikitini, wataswali na Mtume, watafanya ibada zote pamoja na Mtume, lakini ikifikia siku yao na Mtume ataenda kwao ili aende akafanya ibada zao. Kabla Mtume hajapiga hatua yote ile, Qur'ani ikashuka ikakataza jambo hili. Nini lengo lake? Lengo lake ni kwamba moja ya mifumo wao wanayoitamani ni kwamba siku moja Waislamu wafanye matendo ya kupingana na dini yao. Kwa hiyo Allah anasajili, anasema kwamba hivi ndivyo wanavyotaka, lakini haiangaliwi kwamba mtu huyu atahama dini yake. La, wanakutaka ubaki katika dini yako, lakini ufanye matendo ya kishetani. Hili linawaridhisha sana, sana zaidi wao. Anasema Allah ni hasadan min indi anfusihim, ni husda tu inayotokana na nafsi zao kwa sababu ya Uislamu. Min ba'di ma tabayyana lahum, min ba'di an tabayyana lahum alhaq, baada ya kubainikiwa kwamba Uislamu ni dini ya haki. Maana kinacholeta tabu hapa ni nani anayesema kweli. Unapokikagua kitabu cha wenzetu unagundua pana makosa mengi sana. Kitabu ambacho kwa mujibu wa baadhi ya wahubiri wa dini yao wanasema kimefanyiwa mabadiliko zaidi ya 100. Na kuna wakati kwa jinsi wanavyodai wao, kuna wakati kilikaa miaka 600 hakiko mikononi mwa wanadamu wengine, kilikuwa kimechukuliwa, kimefungiwa. Mle walifanya ukarabati wa jinsi wanavyoweza, walichopenda kukiondoa waliondoa, walichopenda kukiacha walikiacha, pamoja na jinsi kilivyo. Hata sisi Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuhusu hiyo dini, akatuambia la tukadhibu ban ahli kitab wala tusadiquhum asa an tukadhibu fakadhabtum halala wa asa an tusaddiqu fasaddaqtum harama. Alimwambia Mtume, hawa watu wa ahli kitabu hata siku moja msipingane nao, lakini pia msiwakubali, kwa sababu mnaweza mkapinga mkawa mnapinga haki, na mnaweza mkakubali mkawa mnakubali batili. Kwa hiyo kiacheni kama kilivyo. Sasa kwa mujibu wa wao wenyewe wanasema kiliwahi kupotea kitabu hicho kwa muda wa miaka 600, kikaja kikaletwa baada ya kufanyika ukarabati. Lakini leo Ulaya wana fikra tofauti sana na kitabu hicho.
Sasa kitabu kilichobaki salama zaidi duniani kinachoamini kwamba ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kimoja kwenye dini moja kwenye kibla moja wa Muislamu yule yule mmoja, kimebaki na lugha yake ile ile, lugha yake ya asili. Na hata ungependa utie tafsiri yako, tumewahi kusema kwamba Allah anasema lau kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfadda kalimati rabbi. Laiti kama elimu ndio zingelikuwa ni wino wa kusherehesha Qur'ani, basi elimu zingeisha na Qur'ani ingebaki bado inahitaji sherehe zingine. Sasa Qur'ani sherehe inakubali, lakini Qur'ani haibadilishwi, imebaki kuwa pale pale. Kwa hiyo ndiyo kitabu pekee na ndiyo dini pekee ya Uislamu ambayo ndani yake haina chembe chembe zote za uhalifu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzoni mwa surati al-Baqara alisema dhalika alkitabu la raiba fi, kitabu hichi hakina shaka ndani yake. Kitabu chenyewe kinajitangaza kwamba ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vitabu vingine vina matatizo mengi, kwa sababu leo hii duniani ukitafuta Injili ya Nabii Isa hauwezi kuipata. Hakuna kitu kinachoitwa Injili ya Nabii Isa. Kuna Injili ya Marko, Injili ya Yohana, Injili ya Luka na zingine zingine, lakini Injili inaitwa Injilu ya Yesu hakuna. Taurati haipo, iliyopo ni kumbukumbu la Taurati. Kwa maana hiyo, katika ile miaka 600 kitabu kilipopotezwa na kufanywa ukarabati, yapo mambo yaliyokumbukwa. Kwa hiyo wakachukua yale mambo ambayo wangependa ibaki ni kumbukumbu, ndio wakairudisha. Yale waliokumbuka ndio waliweka, lakini sio Taurati, bali ni kumbukumbu la Taurati, yale waliokumbuka katika Taurati. Lakini katika Qur'ani hicho kitu hakuna. Sasa wanapoona Qur'ani imebaki kuwa na haki kiasi hichi, ndio maana wanaanza kuichukia, wanatamani Waislamu hata kama wangebakia kuwa ni Waislamu, lakini matendo yao yawe ni matendo ya kukana Uislamu. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Min ba'di an tabayyana lahumul haqq, ni baada ya kubainikiwa na haki kwamba dini sahihi ni dini ya Uislamu, kitabu cha sahihi ni Qur'ani, Mungu sahihi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala usishangae, tumesema katika madarasa yaliyopita kwamba ikiwa mtu ataitwa Mungu wala sio kosa. Midhali kuna watu wanapata kumsujudia, akiitwa Mungu ni haki yake. Hata wewe kama ungeweza ukapata watu ambao unaweza ukawalipa kila siku, wanaamkia nyumbani kwako, wanaswali kwa kukuswalia wewe, wanakusujudia, alafu unawapa pesa, pia wewe utakuwa ni Mungu. Lakini ni aina gani ya Mungu? Wewe utakuwa ni Mungu, lakini ni Mungu wa batili. Wewe utakuwa ni ilahu. Mtu atakayetaka kuwa Muislamu akitoka katika hiyo dini yako kuja kwenye Islamu, lazima aukane uungu wako, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Anashuhudia kwamba wewe sio Mungu, Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fasfahu fa'fu wasfahu, hebu waacheni. Muislamu anaambiwa hebu waache. Nini maana ya waache? Maana yake ni kwamba ukiwaona wamo katika hali hiyo, usiwabughudhi, usiwaui, la, waache hivyo hivyo. Fasfahu, fa'fu wasfahu, wasamehe na waache hivyo hivyo. Neno hili wakati mwingine ni la ajabu sana. Ni kwa nini? Ikiwa mtu si Muislamu lakini maisha yake haupigi vita Uislamu, Uislamu unatakiwa umchunge, huyo anaitwa ahlu dhimma. Laiti kama pembeni ya msikiti, jirani wa msikiti ni mtu ambaye sio Muislamu, siku hiyo anaumwa maututi, kama atakosa dawa anaweza akaathirika, lakini msikitini wana haja ya kwenda kununua umeme wa luku, lakini jirani yake, jirani ya msikiti ambaye mtu si Muislamu anaumwa, Waislamu wakitoa pesa kwenda kununua umeme wa msikiti wakamwacha huyu bwana jirani ambaye haupigi vita Uislamu wakafa, Waislamu wote hao wanapata dhambi za kuua. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema atakayeua nafsi moja fakannama qatala an-nasa jamia, ni kama ameua watu wote. Waman ahya fakannama ahya an-nasa jamia, na aliacha nafsi moja kuwa hai, basi anahesabika kama amewacha watu wote kuwa hai. Kwa maana hiyo hakuna haki ya ubora wa umeme wa msikitini kuliko nafsi ya huyu jirani wa msikiti. Unaona dini ya Uislamu ilivyokuwa nzuri.
Tena Allah akasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, Allah hajakuzuieni kuwatendea wema wale watu ambao hawaja kushambulieni kwenye dini. Ina maana kama mtu ni jirani ya Uislamu na hana ugomvi na Uislamu, Waislamu wanatakiwa wamtunze. Akiumwa lazima umpe. Na ikitokea kama msikiti ni wa miti, yule bwana nyumbani kwake hana chakula, akaamua kwenda kutoa mti wa kibambaza cha msikiti aende akapikia na watoto wake, Waislamu hawatakiwi wamguse, wamwache hivyo hivyo. Achukue mti ang'oe katika ukuta wa msikiti aende akapikia chakula watoto wake. Uislamu unasema acheni. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni dini samha, ni dini ya msamaha. Allah anasema fa'fu wasfahu, waacheni wanawasameheni, hata yati Allahu amra, hata yati Allahu biamri, mpaka Allah ataleta mambo yake. Huwezi kujua huyu unayemwona leo ni jirani wa Uislamu lakini hapendi kuwa Muislamu, ni huyo huyo kesho anakuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Allah alipomtuma Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aende Taif kwa sababu ya kwenda kuhubiri dini, baada ya kuonekana uwezekano wa dini pale Maka ni mgumu sana, alimwambia nenda Taif. Alipokwenda Taif, watu wa Taif walimpokea kwa kipigo na kwa manyanyaso. Walimpiga sana Mtume mpaka damu zikachirizika. Malaika wanakuja, malaika wa maeneo mbalimbali, wa ardhi, wa milima, wa mvua, kila kitu. Wanamwambia Rasulullah, sema utakacho, Allah amekwisha kupa idhini. Akasema hapana, mimi nimetumwa kwa ajili ya huruma. Huwezi kujua, huenda Allah katika hawa hawa wanaonipiga kesho watatokea Waislamu watakaotetea Uislamu, kwa sababu wanafanya wachalijua. Sasa unafanya sawa, waacheni. Wakaachwa. Nini ndio Uislamu unavyotaka. Na hata siku moja Mtume alikuwa amekaa na sahaba, akaja mzungu mmoja kutoka Italia, akafika akawapenua masahaba pale, akafika mpaka karibu na Mtume, akamshika Mtume akamkunja. Mtume anakunjwa katikati ya masahaba, unasemaje? Na sahaba alikuwa hatembei bila silaha. Watu wakainua panga wanataka kumpiga. Sema mwacheni. Wewe unataka? Nasema mimi bwana nimekuja kuchukua mkataba wangu. Ninakuja. Sema ni kweli unadai, lakini muda wa mkataba wako bado, nataka leo hii hii. Yule bwana anasema. Tukasema basi usina wasiwasi. Akawaomba sahaba waende wakamletea kiwango cha mali yake alitaka, ambacho ilikuwa katika shamba la Mtume. Wakamletea, akasema kaleteni na ziada hili. Wakaenda wakata na ziada, akamfungashia, akampa na msaada wa kumsafirishia. Yule bwana akatoka, akufika mbali, anarudi. Anasema wewe mbona unarudi na mali yako umepata? Asa hapana, nilikuja kupima wewe ni mtume au ni mfalme. Nimeamini kama kweli wewe ni mtume, kwa sababu angelikuwa ni mfalme, kitendo cha kumkunja mfalme ni lazima wale raia wake wa askari wake wangeniua, lakini naamini kweli wewe ni mtume Mwenyezi Mungu. Na iko mifano mingi sana ya Uislamu. Hata kuna bedui mmoja, kisa mashuhuri, aliingia katika msikiti wa Mtume. Alipoingia msikitini, yeye hakusalimia watu, akaenda mpaka kwenye pembe ya msikiti akakojoa. Sasa sahaba, unajua sahaba lilikuwa ni jeshi kali sana. Alipokojoa wakanyanyuka sahaba, wanataka kwenda kumfundisha adabu. Walipoinuka kumkunja, mtu akasema mwacheni, mwacheni kwanza, mwacheni mpaka amalize kukojoa. Wakamwacha bwana akatirisha mkojo wake mpaka akamaliza. Alipomaliza Mtume akamwambia basi nene pale kamwagieni maji. Wakamwagia maji, ule mkojo wake ukazama chini. Akawaambia kama mngeenda kumsukasuka angewakojolea, lakini si mnaona mmemwachia kamaliza, mmemwagia maji, shari imekwisha. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Uislamu umeletwa kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya neema. Haitakiwi Waislamu wawe ni shida kwa watu wa ulimwengu. Ina tofauti kidogo kati ya sisi na Mtume. Sisi unaona mtu asiyekuwa Muislamu alikwenda katika msikiti wa Mtume akakojoa msikitini. Sisi leo hii hatuna vyoo vya wapita njia, wakati Mtume msikiti wake ulikojolewa na alisubiri. Kumbe ni vizuri zaidi tunapojenga misikiti basi pawe na eneo la vyoo vya wapita njia, kwa sababu ndio sunna ya Mtume. Akichafua huyo mpita njia, wanatakiwa watu wa msikitini waende wakasafishe. Hii ndio sunna. Na nini maana yake? Maana yake ni kwamba ni moja ya vitu ambavyo vitaweza kuwavuta watu katika dini. Mfano ni kwa nini misikiti isijitolee Kwenye kila kituo cha basi misikiti waende wakajenge vyoo. Vile vyoo si vyoo vya kulipia, viwe ni vyoo vya bure, na wanaweka mfanyakazi. Kwa nini wanafanya namna? Ndio kwa sababu kama mtamwacha atakojoa msikitini. Sasa ni vizuri zaidi Waislamu kabla ya watu kuja kukojoa msikitini, basi kwenye kila kituo cha basi ni vizuri Waislamu waanze kufanya fikra, wawe na vyoo vyao watavitengeneza kwa gharama zao, na wataweka maji na umeme na mtumishi wa kuvisafisha. Wanamlipa mtumishi, wanalipa maji, wanalipa umeme, lakini hawachukui pesa. Hivi mnasemaje ikiwa katika kila stenti, katika kila soko, misikiti ikachimba vyoo vingi visafi na vinaandikwa vyoo vya msikiti? Unasema kitendo cha kuandika choo cha msikiti, unaingia bure, unajisaidia bure, ukisafisha wanasafisha, ukichafua wanasafisha wenyewe, maji hulipii, utakuoga unaoga. Hivi neno hili, kazi hii ingewafanya watu wangapi waingie katika Uislamu kwa sababu ya wema wa Waislamu? Nadhani lilikuwa ni wazo zuri sana. Kama tunaweza tukajenga misikiti mikubwa, basi ni vizuri tungepunguza ukubwa wa misikiti. Kipande kinacho, mathalan tunataka kujenga msikiti wa mita 20, tunapunguza, tunaweka msikiti wa mita 15. Zile mita 10, zile mita 5 zile tunaomba kwenye stendi tukajenge choo. Kwa nini tunajenga choo? Ni kwa sababu yuko bedui alipokosa choo alikwenda kukojoa msikitini. Maana yake ni kwamba kama mtu mwenye shida ukashindwa kuisaidia shida yake, unamwambia aende akachafue sehemu safi. Unaona hata mfano kwenye ndoa, Mtume anasema anapokujeni mtu mnaridhika na dini yake, mnaridhika na tabia zake, basi akitaka kumuoa binti yenu mumpeni aoe. Ikiwa mkikataa, panaweza pakatokea machafuko. Sasa pakitokea machafuko, ina maana nyinyi mmesababisha haya machafuko. Tunafanya ni hapana. Akija mtu mnaamini kwamba amekidhi vigezo, basi mpeni. Yote haya ni mafundisho ya Mtume kuonyesha kwamba ni namna gani Uislamu ulivyo tofauti, kwamba mtu anataka mtoto wako ana shida kwa mpe, mtu anataka aende chooni na hana choo, basi Waislamu wamtengenezee choo kwa gharama za Waislamu. Kwa nini? Fasfahu, waacheni wafu, hata yati Allahu biamri. Siku moja kuna jambo Mungu anaweza akalileta. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu kila kitu anaweza. Na mkianzisha mradi huu, mkono wa Mungu utaingia, yadullah ala fiha, Allah ataweka mkono wake katika hilo jambo, na mtajikuta watu wote kila wanapokaa wanasema alhamdulillah, kwa kweli dini sahihi duniani ni dini ya Uislamu. Yani wameenda wanaweka vyoo, wanaweka watumishi, wanalipia maji, wanalipia umeme, lakini mnaingia kwenye vyoo vyao visafi vizuri na vinasafishwa, lakini bure. Tunaweza kuifundisha hata serikali kwamba kumbe wema siku zote unaanzia kwenye shida. Wema wako, ili tuone kama kweli we ni mtu mwema, tuangalie ni namna gani unawasaidia wenye shida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa ni mtu alipitia tabaka fulani. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia alam yajidka yatiman faawa, tulikukuta sisi, tulikuta yatima tukakusaidia, wajadaka ailan wajadaka dhalan fahada, tulikuta katika mazingira magumu tukakuokoa, wajadaka ailan faaghna, tulikuta ni maskini tukakutajirisha. Unaona, kumbe kuna eneo mtume alikutwa akasaidiwa. Sasa kilichofuata akamfahamu yatima fala taqar, majukumu hayo. Utapomwona yatima usimfokee, wa amma saila fala tanhar, na mtu akikuomba usimnyime. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ukiona na neema basi itangaze ile neema. Moja ya matangazo ya neema ya Uislamu pamoja na yote, basi ni afadhali tupunguze mita za misikiti, kipande kinachobaki twende tukatoe mchango katika vyoo vya stendi. Kila stendi ya choo kitakachoandikwa choo cha msikiti, choo cha bure. Ninaamini kwa hili tutakuwa tumeweza kupambana na lile shida ya makafiri katika Uislamu. Allah anaendelea kusema, anasema waqimu sala. Unaona, wakati anapotuambia kwamba kuna watu wataushambulia Uislamu na watatamani ukafiri uingie katika Uislamu, Hata kama Waislamu wenyewe watabaki kuwa ni Waislamu, lakini matendo yao ni matendo ya Kiislamu. Kupambana na hili nini Allah anasema? Ametoa njia ya kwanza, amesema fasfahu fa'fu wasfahu, wasameheni na waacheni kwa hivyo mpaka Allah ataleta jambo lake. Eneo la pili anasema waqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Angalia anavyotibu lile tatizo la nyuma. Wao wanapenda sisi tuache maadili ya Kiislamu na tufanye, hata tukibaki kuwa ni Waislamu, tufanye matendo ya kikafiri. Ndicho wanachotamani makafiri. Lakini Allah anatuambia hebu waacheni. Tukiwaacha tunachukua hatua gani? Hatua ya kwanza, waaqimu sala, nyie swalini. Ina maana kila Muislamu awe anaswali. Uswali wewe, aswali mwanao, aswali mke wako, aswali mtoto wako. Maana yake kwamba Waislamu wote wawe wanaswali. Wakati dunia inatamani sisi tufanye matendo yatakayopingana na Uislamu, Allah anatuambia hapana. Nyie kwanza waacheni walivyo, wacha washike ya kwao. Cha kwanza nyie anzeni kuswali. Dawa ya kwanza ni kuswali. Kwa hiyo Waislamu tuamrishane sana swala. Kila Muislamu aswali. Tukiswali sisi wote, kinachotokea ile swala itafanya kila Muislamu mwenye tabia mbaya ataacha tabia mbaya. Ndio cha kwanza. Kwa sababu hawa wanataka tuwe na tabia mbaya. Lakini dawa kubwa ya tabia mbaya, Allah anasema waaqimu swala, swalini, simamisheni swala. Tukisimamisha swala, maana swala ina tabia, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Swala inazuia mambo machafu na mambo mabaya. Ina maana Waislamu wote wakiwa wanaswali, kwa maana hiyo dunia itashindwa kuchafuka. Hata wachafuzi wakileta watajikuta wanajichafua wao wenyewe, kwa sababu ule uchafu unatakiwa, lengo la ule uchafu ni kuja uingie katika Uislamu. Lakini kitendo cha Uislamu kuingia katika swala na tabia ya swala tanha anil fahsha wal munkar, tabia ya swala ni kumzuia yule anayeswali asiwi ni mtu mchafu na wala asiwi ni mtu mbaya. Kwa hiyo tutafanikiwa kuwafanya Waislamu hawataingia kwenye ule mtego wa mambo mabaya. Eneo la kwanza, tutatibu tabia zao ambazo watu wanapenda tuziharibu. Eneo la pili, waatu zaka, tutoe zaka. Nini maana ya kutoa zaka? Kutoa zaka maana yake ni kwamba tumekwisha dhibiti suala la maadili, tudhibiti na suala la uchumi. Laiti kama mtakuwa na maadili mazuri sana, lakini mkawa na uchumi mbovu, kitendo cha umasikini kuenea katika Uislamu, hawa wanaochafua Uislamu ikiwa watatumia pesa kuziingiza katika Uislamu, ni rahisi Uislamu ukaingia dosari kwa waumini wake. Kwa hiyo Allah anasema tukutibu tabia mbaya tuswali. Eneo la pili, kutibu umaskini, hali mbaya. Maana hapa pana vitu viwili, pana tabia mbaya na kuna hali mbaya. Tabia mbaya tunaitibu kwa swala na hali mbaya tunaitibu kwa zaka. Kwa hiyo watu waambiwe watoe zaka. Lakini je, ni aina gani ya zaka watakao watoe? Ziko aina nyingi za zaka. Ningependa leo kusema aina moja ya zaka ambayo iko karibu yetu. Aina hii ni zakatu thimar, yaani zaka ya mafanikio. Hakuna Muislamu ambaye huwa hafanikiwi. Katika zaka hii, sheria yake inatakiwa zaka hii itolewe kuanzia shilingi 2000 kwa leo. Lakini zamani ilikuwa toa shilingi 200, unatoa shilingi 5. Lakini sasa hivi unataka kutoa kuanzia shilingi 2000. Maana yake kwamba kwenye kila shilingi 2000 unatakiwa utoe shilingi 50. Ile shilingi 50 tukiichukua tunaipeleka kwenye sanduku la msikiti. Ikiwa Waislamu wote, kila Muislamu anapopiga hesabu yake katika kila 2000 aliyofanikiwa kwa siku alitoa shilingi 50 katika ile 2000. Mathalan alipata faida shilingi 10,000. Kwa hiyo ataangalia katika 10,000 aliyopata anatoa shilingi 250 anaingiza kwenye sanduku la msikiti. Hebu niambie, kwa idadi ya Waislamu walioko Tanzania, ikiwa kila Muislamu kwa kila siku atapata faida ya kazi zake, faida ya shilingi 2,000 na akapeleka msikitini shilingi 50 tu, unasemaje? Kwa sababu ninaamini Tanzania Waislamu wako zaidi ya milioni 20. Ninaamini, sijui idadi kamili kwa sababu mimi sio mwanasensa. Hiyo milioni 20 ya Tanzania, Kila Muislamu mmoja atoe shilingi 50 apeleke kwenye sanduku la msikiti. Hii inaitwa ni zakatu thimar, zaka ya mafanikio. Zaka hii inapatikana wapi katika Uislamu, katika Qurani? Allah anasema akihadithia habari ya Nabii Ibrahim, sema rabbi inni askantu min dhurriyyati fi wadi ghayri dhi zar'i, Mola wangu mimi nimeweka kizazi changu katika jangwa lisilootesha chochote, inda baitika almuharram, kule katika nyumba yako tukufu, farzuqu min athamarati, hapo wape matunda. Pana swali la kujiuliza. Nyuma ya aya amesema fi wadi ghaira dhi zar'i, nimewaweka katika jangwa lisilootesha chochote, alafu anasema wape matunda. Sasa ya Rabbi, inakuwaje? Umeshasema hapaoteshi chochote, alafu anasema wape matunda. Haya matunda yanatoka wapi? Maana yake thamarati sio matunda. Thamarati maana yake farzuquhum min athamarati, wape uchumi wenye mafanikio. Farzuquhum min athamarati, kwa sababu riziki ni uchumi, athamarati ni mafanikio. Allah anasema farzuquhum min athamarati, wape uchumi wa mafanikio. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba walipo hapa hapaoti chochote, lakini wanatakiwa lazima waishi, wanatakiwa watu lazima waelekee hapa. Sasa wanatakiwa wapate uchumi wa mafanikio. Sasa ile farzuqu min athamarati, wape uchumi wa mafanikio. Ile zakatu thimar, zaka ya matunda ni zaka ya mafanikio. Ni nani ambaye, Muislamu gani ambaye kwa siku hafanikiwi? Kama wapo wachache. Kwa hiyo tupange tu wastani kwamba Allah anaposema kutibu uchumi katika kupambana na maadili, kwa sababu tunasema wakati wanataka kuvuruga maadili, Allah dawa ya kwanza amesema hebu tuachane nao. Lakini dawa ya pili, sisi tuswali, tuwaambie Waislamu wote waswali. Tukiswali, swala inazuia ubaya, inazuia na uchafu. Lakini sehemu ya pili, waatu zaka, tutoe zaka. Zaka gani rahisi sisi ya kutoa? Kwa kuwa watu wengi wanaiweza, ni zakatu thimar, zaka ya mafanikio. Maana kwamba kila Muislamu kwa kila siku anapofanikiwa kuanzia shilingi 2000 kwa idadi ya leo, anatakiwa apeleke shilingi 50 msikitini. Je, Waislamu milioni 20, kila Muislamu afanikiwe? Maana tunasema hii milioni 20 idadi ya watu wazima, tunaacha kidogo idadi ya watoto wadogo. Kila mtu mzima Muislamu afanikiwe, halafu apeleke shilingi 50 tu msikitini. Unadhani milioni 50 mara milioni 20, wewe piga hesabu mwenyewe, tutakuwa tunakusanya shilingi ngapi kwa kila siku? Tutajenga mashule mangapi? Tutajenga madrasa ngapi? Tutajenga misikiti mingapi? Tutajenga vyoo vingapi vya stenti? Lakini wakati huo huo tutagawa mitaji kwa watoto wangapi wa Kiislamu? Tutagawa mitaji kwa wasichana wangapi wa Kiislamu? Wasichana ambao waliamini kwamba kwa kupata bwana mfanyakazi atakayempa pesa nyingi na kumshawishi mpaka azini naye, midhali tayari ana uchumi wake na imani yake anayo, ule uchumi unaweza kabisa kwa 100% kuzuia imani yake isitetereshwe. Lakini ikiwa tumempanda imani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya'ta ala nasi zamani dinuhum dirhamuhum, itakuja enzi dini ya watu itakuwa ni pesa. Sasa mtu huyu hata ungempandikiza pesa, ungempandikiza imani vipi, lakini wakati akiwa na shida ya maisha, amini usiamini, ushawishi wa pesa unaweza ukatia dosari kwenye imani yake. Hata kama atabaki kuwa na imani, lakini itakuwa ni imani ya tia maji tia maji. Kwa hiyo vizuri zaidi, dunia inaposhambuliwa na tabia mbaya kutoka kwa watu wasiokuwa Waislamu na kuwataka Waislamu waharibu maadili yao, Waislamu wamepewa mbinu tatu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbinu ya kwanza, waacheni jinsi walivyo, waacheni na mambo yao, wasameheni na mambo yao. Jambo la pili, waimarisheni Waislamu wote katika swala. Hii swala itaimarisha maadili. Pia jambo la tatu, walazimisheni Waislamu watoe zakatu thimar, zaka ya mafanikio, zaka ambayo kila Muislamu atatoa pesa kidogo ambayo haitaathiri uchumi wa nyumbani kwake, lakini wakati haitamuathiri yeye, kile kile kidogo kitakwenda kuimarisha Uislamu. Tuna mfano mzuri. Allah alipowaambia watu wale wasafiri, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'idatun min ayamin ukhra, sema yule ambaye atakayekuwa safarini mwezi wa Ramadhani basi ale, lakini atalipa siku nyingine. Akisema wa antasumu khairan lakum, kama mkifunga itakuwa ni khairi kwenu. Umeona? Faman tatawa khaira fa huwa khairun lahu, yule aliyetii amri ni khairi kwake binafsi. Maana kwamba anasafiri halafu akaamua, huu ni mfano, anasafiri akaamua afunge. Akiamua kufunga, Allah anasema khairul lakum, hiyo ni khairi kwenu. Lakini akiamua kula, khairul lahu, inakuwa ni khairi kwake binafsi. Kwa hiyo pana vitu viwili, kuna khairul lahu, ikiwa amesafiri akaamua kula, itakuwa ni khairi yake yeye binafsi, kwa sababu yeye ndio atakayeshiba. Lakini kama ataamua asafiri na afunge, itakuwa ni khairul lakum, ni khairi kwenu katika Uislamu. Maana kama itakuwa idadi ya Waislamu waliofunga itakuwa ni wengi. Kwa hiyo pana vitu viwili, kuna khairul lak, khairul lahu, kuna khairi kwake mwenyewe binafsi, na kuna khairul lakum, na khairi kwenu. Sasa chukulia mfano kwamba wakati unatoa ile zaka katika mali yako ya nyumbani kwako, hautaathirika, utapata kheri. Lakini upande wa pili, kile unachokichukua na kukipeleka msikitini itakuwa ni kheri kwa Waislamu wote. Kwa hiyo unaona pana vitu vile, maana sisi wote Allah Subhanahu wa Ta'ala na msikiti wote wanagombea mali yako Muislamu. Allah na msikiti na familia yako, sote tunagombea mali yako. Kwa usishangae ukiamka asubuhi mke wako anakuomba hela, usishangae. Mwanao anakuomba hela, usishangae. Na ukija msikitini unaomba mchango, usishangae, kwa sababu Allah anakutegemea wewe, mwanao anakutegemea wewe, na mkeo anakutegemea wewe. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio ambao tumeteremsha Qur'an, lakini sisi ndio tunailinda. Unaweza ukashangaa, Allah anasema ameiteremsha Qur'an, yeye ndio anailinda. Hivi kweli nani anahifadhi Qur'an? Ni Allah au mwanao? Tuna madrasa ya kuhifadhisha Qur'an. Wanaohifadhi Qur'an ya nani? Ni watoto wa Kiislamu ndio wanahifadhi Qur'an. Lakini kule kuhifadhi kwa Qur'ani, Allah anasema yeye ndio anahifadhi. Unaona ilivyo? Yaani Qur'ani inahifadhiwa na mwanadamu. Allah anasema sisi ndio tunahifadhi Qur'ani. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio tunateremsha Qur'an na sisi ndio tunahifadhi. Ni kweli Mungu anahifadhi Qur'an? La. Maana yake ni kwamba majukumu ya kuhifadhiwa Qur'ani amewakabidhi waja wa Allah. Angalia mfano mwingine. Mfano mwingine ni kwamba Allah anapomchukua Muislamu, Muislamu aliacha watoto. Dhamana ya wale watoto inabaki kwa nani? Inabaki kwa Waislamu waliobaki. Kwa nini? Kwa sababu baba yao amekwenda kwa Allah, kaacha watoto wake. Kwa hiyo hawa watoto wa huyu alikwenda kwa Allah watalindwa na waja wa Allah. Ndio maana ukiona mtoto yatima ukaacha kumshikilia, kumsaidia, unapata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu baba yake amekwenda kwa Allah, watoto wake wameachwa kwa viumbe wa Allah. Viumbe kama ambavyo baba anahifadhiwa kwa Allah, watoto wake watahifadhiwa na waja wa Allah. Na dini ni hivyo hivyo. Unaamka asubuhi, unaomba pesa na mtoto ya shule, unaomba ada, mkeo anakuomba hela kuemea, ukija msikitini na imamu anaomba pesa. Ni lazima utoe. Nini faida ya hizi pesa? Hizi pesa, moja ya faida yake, kwanza unakuwa umelipa zaka. Zaka gani? Zakatu thimara, zaka ya mafanikio, ambayo ni moja katika zaka za Kiislamu. Lakini nini faida kubwa? Faida kubwa, tutakuwa tumeweza kudhibiti maadili ya Uislamu upande wa uchumi. Ndio maana maadili yanapoharibika, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hapana, nyie fanyeni vitu vitatu. Kwanza acheni, maana waacheni, maana kwamba mtaacha wao na matendo yao. Jambo linalofuata, nyie swalini. Wakati wao wanaharibu kizazi chao, nyie mnatengeneza kizazi chenu kwenye maandalizi ya tabia, halafu mnatengeneza pia na uchumi wenu. Anasema inna Allaha ala bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya Mungu anayaona, hakuna mnachofanya ambacho Mungu hakioni. Waqalu, unaona huku walitamani kuona Waislamu wanaharibika. Au na sehemu ya pili, waqalu, na walipata kusema. Naomba usisahau tulikotoka. Waqalu, baada ya kutaka kuharibu maadili na inashindikana, waqalu, na walipata kusema lan yadkhula aljannata illa man kana huda au nasara, Hatoingia katika maisha mazuri ila atakayekuwa ni Myahudi au awe Mkristo. Unaona, walitaka kuichafua jamii. Uchafuzi wa jamii unashindikana kwa sababu ipo njia Waislamu wanaitumia. Njia ya kwanza wamewaacha na mambo yao, njia ya pili wamekwenda kuswali, njia ya tatu wamekusanya pesa zao, wamedhibiti uchumi. Sasa mbinu hii inaposhindikana, unaona wanakuja na mbinu nyingine, wanasema waqalu, walipata kusema lan yadkhula aljannata illa man kana huda au nasara, hatopewa maisha mazuri ila awe ni Myahudi au awe Mkristo. Nyie mnajua wazee wetu huko zamani, ili usome shule utakiwa ni lazima uritadi. Zamani ili usome shule lazima uritadi. Kwa nini? Si unataka maisha mazuri? Na Allah amesajili matendo haya kwamba wanasema hatopata maisha mazuri lazima awe ni Myahudi au awe ni Mkristo. Akikubali Uyahudi au akakubali Ukristo, basi huyu atapewa maisha mazuri. Na mnaona leo kuna nchi nyingi tu, mathalan Afghanistan, walipotangaza dola ya Kiislamu wameshambuliwa mpaka leo, ardhi yao imemwagwa sumu, hakuna wanachoweza kuotesha. Angalia Somalia, Waislamu wengi sana, lakini nchi yao haitulii mpaka leo. Angalia Sudan, waliokutangaza dola ya Kiislamu, nchi haijatulia mpaka leo, wanapigana kila siku, hakuna maendeleo. Lakini Zambia, miaka hiyo Sudani imetangaza kwamba ni nchi ya Kiislamu, Zambia ilitangaza kwamba ni nchi ya Injili. Nani anayemchokoza Zambia? Nani Zambia anatulia? Kwa nini? Kwa sababu kanuni inasema lan yadkhula jannata illa man kana huda au nasara, hatopata maisha mazuri isipokuwa sharti awe ni Myahudi au awe ni Mkristo. Haya yanafanyika ndugu zangu, mmeweza mkaona hata katika baadhi ya nchi zetu za Kiafrika. Hebu angalia leo hii, angalia miji ya Kiislamu, angalia miji ya Kiislamu. Miji ya Kiislamu katika miaka ya kati ilipuuzwa, ilifikia, natoa mfano, ilifikia mji wa Tanga ulikufa wakati ni mji una bandari, alafu mji wa Moshi ukaamka. Miji iliyokuwa miji ya Kiislamu iliporomoshwa, ikawa hamna wasomi, hakuna chochote. Halafu miji ambayo Waislamu si wengi ikanyanyuliwa. Nani anasimamia zoezi hatumjui, lakini ndio taratibu huo. Pakawa na tetesi za redio Mitete kwamba hata katika mitihani katika shule watoto wa Kiislamu wanafanywa ndivyo sivyo. Redio Mitete hizo, kwa sababu hatuna utafiti nao zaidi, lakini redio Mitete lazima tuseme wanafanywa ndivyo sivyo. Lakini tunaona kweli, ukiangalia hata katika madaraka sehemu mbalimbali unakuta kwamba sasa mbona kama hao wengine hawapo, hao wengine wanaonekana kama wako wengi wengi zaidi. Maeneo mengi ukienda kuna jamii moja wanakuwa wengi, jamii nyingine kama wanakuwa kama hawapo. Lakini haya mkiona kwa kawaida Waislamu hamna sababu ya kushangaa, kwa sababu ni kanuni imepata kusema zamani, lan yadkhula jannata illa man kana huda au nasara, hatopewa maisha mazuri isipokuwa lazima akubali kuwa ni Myahudi au aishi Kiyahudi au aishi Kikristo. Allah asema tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio, ndivyo ambavyo wanavyotamani hivyo. Lakini sasa sisi wote ni binadamu, ni lazima utu usimame kama utu. Kwa nini? Kwa sababu mathalan nchi inayohitaji maendeleo makubwa, alafu wakati ina watu zaidi ya milioni 60, inahitaji matumizi makubwa sana ya rasilimali. Ikiwa itazalisha kidogo halafu watumiaji wakawa wengi, hii nchi itafilisika. Kwa nini wanazalisha kidogo? Kwa sababu kuna jamii moja wataamua waikandamize, itakuwa haina uwezo wa kuzalisha, itakuwa haina uwezo wa kusoma vizuri. Kumbe wote wangesomeshwa na wote wakaanza kazi ya kuzalisha, ina maana nchi hii ingelikuwa na uchumi mkubwa, kwa sababu watu wote wangekuwa wanafanya kazi. Wakati haya yanafanyika hapa, haya hatuyaoni kule maeneo ya nchi za wenzetu. Wao pamoja kwamba pana idadi ndogo ya Waislamu, lakini maisha yanakwenda kama kawaida. Kwa hiyo hizi ni nadharia. Laiti kama nadharia hizi hazitatokea duniani, ina maana Qur'an imesema uongo, lakini tunazishuhudia kwa kipindi ambacho sisi tunaishi hapa duniani.
Allah asema tilka amaniyum, hayo ni matakwa yao, ndivyo ambavyo wao wanatamani hivyo. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, waambie basi hebu leteni dalili katika hilo kwamba ili uishi maisha mazuri lazima uishi Kiyahudi au uishi Kikristo. Na ninyi mnajua ilifikia wakati ili Mswahili aonekane kwamba yuko vizuri, lazima hata katika lugha yake ya Kiswahili anaposema atie kizungu kidogo ili kuonekana kwamba anafanana. Na ilifikia hatua Muislamu akienda maeneo ambayo Waislamu ni wachache, alikuwa ana uwezo wa kuvaa ili asijulikane kama ni Muislamu. Ni nini? Ni kweli angevaa Kiislamu angepata shida. Kwa nini apate shida? Ndio ipo kanuni inasema hawezi kupata maisha mazuri, lazima awe Mkristo awe Myahudi. Kanuni hii imeheshimiwa sana duniani, na msidhani kama ni kauli ya utata. Unajua mathalan Tanzania, walioanza kuja Tanzania na mashariki mwa Afrika walikuwa ni Waarabu, ndio walikuja, na moja waliyofanya, walifanya kazi kubwa sana pamoja na biashara zao za utumwa, lakini walifanya kazi ya kusambaza Uislamu. Unaweza ukaona waliingia Bagamoyo, walianza kuwepo Kilwa, lakini Kilwa wakaishi, baadaye wakaingia Afrika Mashariki kuelekea magharibi, wakenda mpaka nchini Kongo, eneo linaloitwa Kasongo. Moto humo uliopita walikwenda wanapanda vitu viwili, walipanda mila na dini mpaka Kongo, mpaka Kasongo. Na walipotoka Kasongo walikuja na watu. Inasadikiwa hata historia sahihi ya lugha ya Kiswahili ilianzia Kasongo nchini Kongo, kwa sababu tabia ya lugha huwa inasafiri na watu, hakuna lugha inaweza kujirusha yenyewe. Ndio wakatoka nao wale watu, wakaja nao mpaka kufika Ujiji, wakaenda nao Tabora, wakaja nao mpaka Morogoro. Historia ukienda Boma Road pana ile miembe, ile ni njia ya watumwa. Na ule msikiti wa pale Boma Road, ule ni msikiti wa Manyema, walijenga pale, ilikuwa ni njia ya watumwa. Kila walipokuwa wakipita walijenga msikiti. Ukienda Tabora msikiti wa Manyema upo, ukienda Dodoma upo, ukienda Kilosa upo, ukienda Dar es Salaam upo. Kila walipopita walienda wanajenga ile misikiti yao, wakasafiri. Lakini unaona miaka mingi baadaye wakaja mamisionari wa kizungu, wanasema tunatafuta chanzo cha mto Nile. Lakini chanzo cha mto Nile waenda kutafuta Zambia, inakuwaje? Lakini kumbe walikwenda wapite maeneo aliyopita nani? Walipita Mwarabu, na wakenda na wao wanajenga mambo yao. Ilikuwa ni vita na imeanza tokea wakati ule mpaka leo inapatikana. Nini? Wale waliokataa ile tabia waliishi maisha mazuri sana mpaka kipindi cha leo. Waliishi maisha mabaya sana. Leo ndio tunaona kidogo wameanza kusahaulika. Lakini pamoja na hivyo bado kuna miji ilikuwa imebanwa mpaka juzi juzi. Mfano nakupeni, mtaona hichi ninachokisema mimi. Maana Qur'ani ni lazima iseme kweli. Dar es Salaam ilikuwa ukitoka Dar es Salaam kwenda Tanga ni lazima, Tanga iko kusini, kaskazini mwa Dar es Salaam. Ilikuwa ukitoka Dar es Salaam kwenda Tanga unakwenda mpaka Chalinze. Chalinze unakwenda mpaka Segera. Segera. Ukifika Segera unarudi tena nyuma. Wanakimbia nini? Katikati kuna Bagamoyo, kuna Pangani, kuna Tanga. Kwa hiyo barabara iliwakimbia Waislamu. Ikafika mpaka Segera, Segera inakwenda Arusha, Moshi. Yamefanyika miji mingi ya Kiislamu hayo mambo. Nini? Lan yadkhula jannata illa man kana hudan au nasara. Hawezi kupata maisha mazuri mpaka lazima akubali kuishi Kiyahudi au kuishi Kikristo. Tilka amanihum, hayo ni matakwa yao. Wama qul hatu burhanakum, waambie leteni ushahidi, in kuntum sadiqina, kiwa mnasema kweli. Bala, bila shaka, bila shaka, man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, yule aliyesalimisha uso wake kwa ajili ya Allah na akiwa ni mtu mwema, wa huwa muhsin, akiwa ni mtu mwema, falahu ajruhu inda rabbih, huyo atakuwa na ujira wake mbele ya Mungu, atakuwa na ujira mbele ya Mungu, sio akhera. La. Kitendo cha wewe kubaki kuwa ni Muislamu pamoja na mateso, maana kuna mateso aina mbili. Kuna mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna mitihani ambayo Allah aliwapa Waislamu kupitia mikono ya watu wengine, na hiyo ni mingi sana. Hatujui leo imekwisha au haijaisha. Tunaomba kama ni ya kwisha basi Allah ajalie iwe imekwisha, na kama inawezekana basi Waislamu wao wameona na wao kwamba yanatakiwa mambo yao yaishe, wasiache tu hivi, kwa sababu itakuwa kuna kizazi wanakididimiza. Mkiwa watu 10 muhemaji mmoja, wadhani nyumba hiyo ina hali gani? Walaji 10 muhemeaji mmoja, mtapona? Siku moja mtakuwa atafilisika tu. Kwa hiyo Allah anasema hebu waambie watoe hoja, lakini anashuhudia kwamba yule ambaye atakayesalimisha uso wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo atapata ujira wake mbele ya Allah. Wala khawfun alaihim, wala hawataishi kwa hofu, wala hum yahzanun, wala hawataishi kwa huzuni. Kwa maana yake ikiwa watabaki hivyo hivyo, inawezekana sisi leo tusione hayo, lakini lazima mjue Muislamu ni Muislamu tu, Muislamu ni mmoja, Muislamu ni huyu ni mmoja. Mnakumbuka Qur'an inavyosema, ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi bani Israil kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni. Katika neema zake anawaambia, anawakumbusha habari kwamba alishusha wingu, chakula kikashuka. Katika anawakumbusha anaambia Firauni aliwakimbiza, Mungu akamwambia Musa apasue bahari, wakapita kwenye bahari. Lakini hawa wanawaambiwa ni Wayahudi na Waisraeli wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah anawaambia mimi nilikusaidia ni nyie. Kumbe Yahudi ni mmoja tu, hiyo wa Nabiiullah Musa ni huyo huyo, na hata wa baadaye ni yule yule. Kwa hiyo zinapokumbushwa neema aliyokula babu yake na yeye sasa anahusika. Kwa hiyo wanapoambiwa Waislamu neno, hata wakiambiwa babu zetu pia ni sisi tumo. Kwa hiyo Mungu anasema fala khawfun alaihim, hawana hofu. Maana kwamba ikiwa tutaamua kubaki katika Uislamu, maisha yetu yakawa katika Uislamu, tunafanya kile kitu kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anatupa uthibitisho kwamba kwanza maisha ya hofu yataondoka. Sasa usijali kwamba ni nani alipata shida. Midhali mathalan sisi leo, zamani simu ungetafuta sehemu ya kwenda kupiga simu kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana. Lakini siku moja kila mtu amekuwa na simu. Kila mtu amekuwa na simu. Hakuna simu ya mtu mmoja. Lakini zamani simu zilikuwa na watu maalum. Ukisikia nyumbani kwa mtu kuna simu, basi yaani ni fahari mtu kuwa na simu. Siku moja Allah amesema watu wote watatumia. Kwa nini? Tunasema yule alipata shida zamani, na Allah aliposema wala khawfun alaykum, kwamba hamtakuwa mna hofu juu yenu. Sisi hofu iliyotuondokea sisi tunakuwa na hali sawa sana wale wazee wetu waliopita. Kwa hiyo ningewahusia pamoja kuhusia nafsi yangu, ndugu zangu, kwamba tuishi katika imani na tuwe na imani kwamba chochote unachokiona leo basi ujue kwamba zamani ilikuwa haiko katika neema hii. Wenzetu walikuwa wamebanwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia sisi leo tunaona faraja inaanza kuwa, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye mawazo yale ya kikoloni yaliyofanya mtu hawezi kuwa na maisha mazuri mpaka awe katika mila hizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoe wazo hilo. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.